Ebana, Septemba 22 ya mwaka huu hapa 2020, Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli ambaye pia ni mgombea wa nafasi hiyo ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi aliamua kuwapatia wafuasi wake wa chama hicho cha Mapinduzi na Watanzania wote furaha na burudani kubwa. Na hii ni baada ya JPM kuamua kujibadilisha kuwa kama kijana kwa kuvaa kofia kwa kugeuza nyuma. Vijana wa mjini wanakuambia kibisho na kucheza nyimbo ya Bongo Flava kiaina yake. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa nafasi ya kushuhudia hili, ni kukumbusha kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Jina langu ni Jupsa wa hapa Limo Media. Rais Magufuli alifanya hayo ambayo yamewafurahisha wengi Septemba 22 huko mkoani kwenye kampeni zake za kutafuta tena kiti cha urais. Kugeuza kwake kofia kwa nyuma kuliwashangaza, lakini pia kuwafurahisha wengi, kwani imezoeleka wanaogeuza kofia wengi ni vijana, tena wale wanaoitwa mabishoo. Sasa kwa uheshimiwa kama wa Rais Magufuli, jambo hili likawafurahisha wengi, tukiamini alituonyesha kuwa habagui na yeye alipitia ujana pia. Jambo lingine lililowagusa wengi ni vile mheshimiwa alivyokuwa anacheza nyimbo ya Bongo Flava ya msanii wa WCB Zuchu inayoitwa Tanzania ya Sasa. Mheshimiwa ameicheza kwa aina yake akionyesha furaha kubwa kama unavyoona hapa. Tuseme samahani kwa ambao hamsikii mziki huo vizuri, kwani sisi haturuhusiwi kuplay nyimbo hiyo, kwani sisi sio wenye hati miliki ya kazi hiyo ya sanaa. Okay, mtazamaji wangu, hilo ndilo alilofanya Rais JPM liliwafurahisha wengi, na sisi tukasema tukuletee, na wewe mtazamaji wetu usibaki tu kusikia kwa watu, bali na wewe ushuhudie. Sema lolote hapo chini kwenye comment kuhusu hichi alichokifanya Rais Joseph Pombe Magufuli, na sisi tutasoma. Mimi ni Jupsa kutoka hapa Limo Media. Hakikisha umesubscribe, kulike na usisahau kuniachia comment yako kwa ajili ya Rais Joseph Pombe Magufuli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.